Naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango, uratibu na utekelezaji wa kimfumo na wa kifalsafa wa ukimbizaji wa mbio za Mwenge huratibiwa kwa kufuata kanuni na utaratibu wa maandalizi uliowekwa kwa nchi nzima ya Tanzania. Hivyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ziko dosari ambazo zimekuwa zikijitokeza eneo moja hadi jingine, hazitaki kumaanisha kwamba historia ya falsafa ya Mwenge ile ambayo imejengwa katika misingi ya uhuru wa nchi yetu eti sasa ndio iondolewe kwa sababu ya dosari hizo ndogo zinazojitokeza. Ninaomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge, sisi kama serikali kwenye dosari ndogo tutaendelea kuzipitia na kuziondoa ili falsafa ya Mwenge wa Uhuru iendelee kubaki kama ilivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili, Mheshimiwa mbunge anasema Zanzibar si sehemu ya Mwenge huu wa Uhuru. Nataka kumkumbusha Mheshimiwa mbunge kwamba kati ya matunda mema ambayo yalizaliwa kwa sababu ya falsafa ya Mwenge wa Uhuru ni pamoja na muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Azimio la Arusha, ukombozi wa bara la Afrika. Hivyo kwa sababu muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni matunda ya Mwenge wa Uhuru, mwenge huu utaendelea kukimbizwa bara na visiwani na utaendelea kuenziwa na Watanzania wote bara na visiwani, ukiwemo wewe Mheshimiwa mbunge Haji kutoka visiwani kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linaenzi falsafa ya Mwenge wa Uhuru.